Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, katika maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria mkingi wa dhambi ya asili tarehe 8 Desemba 2021, jimbo kuu la Barcelona nchini Hispania limezindua mnara wa Bikira Maria kwenye kanisa kuu la Sagrada Familia di Barcelona. Baba Mtakatifu Francisko katika ujumbe wake kwa watu wa Mungu jimbo kuu la Barcelona amewataka kujenga na kudumisha mshikamano wa udugu wa kibinadamu, kumwilisha dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Wamwangalie na kumtafakari Bikira Maria, nyota ya uinjilishaji mpya, ili waweze kuwa ni mahekalu hai ya fumbo la Utatu Mtakatifu, mlango wa upendo, huduma na ukarimu. Wajitahidi kupamba maisha yao kwa sala na kuendelea kuwa ni mashuhuda wa furaha ya Injili kwa wale wote wanaokutana nao katika hija ya maisha. Baba Mtakatifu katika ujumbe wake anapenda kutoa salamu za pekee kwa wagonjwa, waathirika wa ugonjwa wa virusi vya korona, uviko 19, wazee na vijana ambao wanakumbana na changamoto za maisha kiasi cha kukata tamaa kwa leo na kesho iliyo bora zaidi, bila kuwasahau wale wote wanaopambana na majaribu makubwa katika maisha yao. Wote hawa nyota angavu ya Bikira Maria iwang'alie. Anapenda kuwaasa viongozi wakuu wa kanisa jimbo kuu la Barcelona, watawa na waamini wote katika ujumla wao kuhakikisha kwamba wanatembea kwa pamoja kama njia ya utekelezaji wa dhana sinodi katika maisha na utume wa kanisa. Waangaziwe na nyota angavu ya Bikira Maria kama ilivyokuwa ndoto ya Antoni Gaudi, msanifu mahiri wa majengo aliyetamani kumvika Bikira Maria taji ya nyota 12 juu ya kichwa chake kwenye mnara huu ambao umezinduliwa rasmi tarehe 8 Desemba 2021. Baba Mtakatifu anawaalika watu wa Mungu jimbo kuu la Barcelona kumwangalia na kumtafakari Bikira Maria, nyota ya uinjilishaji mpya. Bikira Maria awe ni dira na mwongozo wa uinjilishaji mpya, kwani kila mara waamini wanapomtazama wanakuja kuamini kwa mara nyingine tena katika asili ya kimapinduzi ya upendo na upole. Maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria ni muda mwafaka wa kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa na shukurani kwa matendo yake makuu, pamoja na kumwimbia utenzi wa sifa kwa Bikira Maria mtakatifu wa Mungu, mama mnyenyekevu, mkweli na mwazi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kwa namna hii Bikira Maria ni mlango wa imani, mwaliko kwa waamini kujitahidi kuwa ni mahekalu ya fumbo la Utatu Mtakatifu ili kumwabudu Mwenyezi Mungu katika roho na kweli. Bikira Maria aliyejaa neema ni mlango wa upendo alioudhihirisha kwa namna pekee kwa mtoto Yesu chini ya ulinzi na tunza ya Mtakatifu Yosefu. Kumbe wale wote watakaokuwa wanaingia ndani ya kanisa hili wawake moto wa upendo kwa Mungu na jirani. Watu wa Mungu jimbo kuu la Barcelona wajitahidi kumwiga Bikira Maria katika upendo na huduma. Waendelee kusali Rozari Takatifu, muhtasari wa historia ya ukombozi inayokita mizizi yake katika maisha na utume wa Kristo Yesu, tayari kupambana na vishawishi pamoja na nafasi za dhambi. Na kamwe wasitafute njia ya mkato katika maisha. Sala zao ziliwezeshe jimbo kuu la Barcelona liweze kuwa ni mahali pazuri zaidi pa kuishi na ukarimu kwa watu wote. Baba Mtakatifu Francisko kwa namna ya pekee anapenda kuwaweka viongozi na watendaji wakuu wa jimbo kuu la Barcelona chini ya ulinzi na tunza ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Familia hii pia ilikabiliana na matatizo na changamoto mbalimbali kama ambavyo wao pia wanakabiliana nazo katika hija ya maisha yao hapa duniani. Kumbe Bikira Maria awe ni mlango wa matumaini daima, waombee waamini wote ili waweze kujenga na kudumisha ushirika imara wa watu wa Mungu. Familia takatifu ya Nazareti ilikabiliana na changamoto nyingi hata ikalazimika kukimbilia uhamishoni Misri. Hata leo hii kuna wakimbizi na wahamiaji wengi wanaotafuta hifadhi, usalama na maisha bora zaidi. Watu wa Mungu jimbo kuu la Barcelona waendelee kusali na kuwaombea maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Matatizo, umaskini na changamoto wanazokumbana nazo wakati mwingine ni matokeo ya wajanja wachache ndani ya jamii. Bikira Maria awe ni mwanga angavu wa furaha ya Injili. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisko kwa watu wa Mungu jimbo kuu la Barcelona nchini Hispania, ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.